Ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, labda niseme tu kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tuna majukumu makubwa matatu. Ya kwanza ni kufundisha, ya pili ni kufanya utafiti na ya tatu ni kutoa huduma kwa jamii. Kwa hivyo teaching and learning, research and innovation, lakini kingine ni public service. Hayo matatu majukumu makubwa. Sasa tuko hapa, tulishafanya teaching and learning, baadhi yenu tumewafundisha tukawaleta kwenye masoko, lakini kumekuwa na changamoto, Mheshimiwa mgeni rasmi, jinsi miaka inavyozidi kwenda, kumekuwa na concern kubwa ambayo hata bungeni huwa inasemwa sana na wabunge kwamba wahitimu wenu hawaajiriki. Kitu ambacho tukagundua ni kwamba iko haja ya kuwajengea uwezo zaidi wale wahitimu wetu wanapokuwa wamemaliza masomo. Kwa hivyo kutokana na hiyo hali tumegundua kwamba tuwe na program ambayo tutakuwa tunajaribu kubadilishana mawazo na wahitimu ili kuweza kubadilisha hizi changamoto ambazo zipo kuwa fursa. Kwa niaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunawatia moyo. Wewe fikiria muda ambao umeupoteza kukaa tu. Kwa hivyo ni kujiongeza na bidii inalipa. Hard work pays. Innovation and ubunifu hiyo pays. Kwa hivyo mimi nawaomba kabisa msikilize training ambayo tunaitoa. Mnaweza mkawa mnaona ni maneno maneno tu, lakini ukiyachukua hayo maneno ukayafanyia kazi, mimi nakwambia you will be a different person. You will be completely a different person. Kwa hivyo mimi ni conclude kwa kusema nawatia moyo, na ndio maana hii program iko chini ya ofisi yangu, na wa encourage watu wangu kwamba tutunze database ya hawa ambao tunawatrain hata kwa siku 4, alafu tuwafuatilie tuone wamefika wapi, na huko mbele tunaweza tukaredesign hii program tukasema rather than kwenda kuwapa wale ambao tunawapa, this time twende tukawatafute wale ambao tulishawapa, alafu tuone wako level gani na labda wanahitaji what kind of training to go further.